Tumwombee kwanza kiongozi wetu. Yeye akiguswa, sisi tutakuwa tumeguswa. Yeye akifanikiwa, ndio tunakuwa na ujasiri wa kuongea kama tunavyoongea wengine. Hata bila wewe kuwepo, ni wajibu wetu kukuombea. Ila leo upo, naomba wewe simama hapa, Mheshimiwa Spika. Bwana ule waita, fungu moja. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako kukushukuru. Tunakushukuru kwa ajili ya kuileta nafsi hii juu ya uso wa dunia na kutoa nafasi hii kwa nafsi hii kwa nyakati hizi. Kama sio wewe, e Bwana, wanadamu na waseme sasa. Kwa hiyo sifa zimekupasa na heshima na shukrani na ibada. Asante kumpa nafasi katika moyo wa nchi hii na baadaye katika moyo wa dunia hii. Kwa habari ya nafasi ya chombo kilicho nyeti kabisa, sio tu sera, miongozo, lakini sheria kabisa. Basi tunaomba ulinzi kwa ajili yake na nyumba yake. Za ulimwengu wa roho wa giza haulali, lakini walio wa Bwana wakalindwe na Bwana. Kila silaha itakayoinuka isifanikiwe, na kila ulimi usemao mabaya kwa hila, kwa siri au kwa wazi, ukauhukumu, e Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili yake kama mwanadamu. Pale alipotindika machoni pako, kumbuka rehema. Ukamchove katika damu yako na kumficha kwenye makovu ya misumari. Aingiapo na atokapo awe salama, njia yake iwe ya amani. Mauti na kuzimu visiwe na fungu juu ya huyu mwanamke, juu ya huyu kiongozi.
Mkono wako ulio hodari uende pamoja naye, kama katika siku za Musa, baadaye Joshua. Bariki nchi yetu kwa ajili ya Dr. Tulia na viongozi wengine wote pamoja na rais wetu. Ibariki na hii dunia umemweka duniani, awe na sauti huko, sauti yake ikasikike na kuthaminiwa. Lakini cha kupita kinywani mwake na moyoni mwake kikawe kile kitokacho kwa Bwana. Baba, tunaomba ulinzi wake na kushukuru kwa ajili yake na kukutukuza kwa ajili yake. Wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Hata leo wataka.